Yes, mambo vipi mtazamaji wa Fad Media popote pale unapotufuatilia. Mimi naitwa Jackson Victor Jambede, baddest presenter in town. Hapa inaitwa Jack on Point. Kupitia Jack on Point bwana, ni sehemu pekee ambapo tunakwenda kukujuza kuhusiana na story mbalimbali ambazo zinafanya fresh kupitia mitandao ya kijamii. Wanafahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii? Baki na sisi kupitia Fad Media. Kama bado hujasubscribe, sehemu ni moja tu, nenda YouTube pale utapata kwa kusubscribe kwa jina moja tu la Fad Media kuweza kuenjoy story mbalimbali ambazo zinafanya fresh kupitia mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Jackson Victor Jambele, nitakuwa na wewe kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwa ajili ya kukujuza story mbalimbali ambazo zinafanya fresh kupitia mitandao ya kijamii ndani ya Fad Media. E bana, story kubwa ndani ya Jack on Point inamuhusu msanii wa hip hop kutokea nchini Tanzania afahamika kwa jina moja tu la Nikkimbishi. E bana, Nikkimbishi anasema angependelea kufanya kazi na watayarishaji wa muziki wenye juhudi kama producers wa wasanii 2pac na Eminem na sio wanaoendekeza pesa kuliko kazi. Kupitia IG yake ama Instagram yake, Nikkimbishi ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: I wish ningepata producers kama waliofanya kazi na 2pac au wanaofanya kazi na Eminem, nahisi hawana days off. Msanii anaandika rhymes wakati biti ziko tayari na nyingine zinapikwa. Unadhani ndani ya miaka 5 discography ya msanii itakuwaje? We are no longer passionate, our mind tuned all monetary. E bao ni ujumbe ambao Nikkimbishi ameweza kushuka nao kupitia akaunti yake ya Instagram, design fulani hivi akipitisha disrespect kwa maproducer kutokea Bongo. Kwake anahisi kwamba wanafanya miayusho fulani hivi ambayo inawafanya wasanii kuto kufanya vizuri, lakini pia kuto kuandika ngoma kila kukicha kusikika kutokana na maproducer design this time bwana, wameweka mane mbele kulikoni kazi. So Nikkimbishi kupitia akaunti yake ya Instagram ameona sio kesi bwana, leo akaweza kuachana hivi ili waweze kujishtukia ama kusanuka kuhusiana na kitu ambacho anakifanya kwake, anahisi kama haki na wakela hivi ama vipi eh? Lakini kulikuwa kuna story kubwa design kwamba maproducers this time bwana, kulikuwa kuna mjadala kwamba wasanii bwana wananufaika kupitia kazi ambazo wanazifanya, lakini pia producers ambaye ameweza kutengeneza ngoma na kawa hiti mtaani anufaiki kama msanii ambavyo ananufaika. Moja kubwa ambalo maproducers wakifanya interview lakini pia akizungumzia ni kuhusiana na wasanii hao kuwalipa pesa ndogo, lakini pia wasanii baada ya kutengenezewa biti hilo hapo, ma producers hawapati mafanikio ama mrejesho kuhusiana na kitu ambacho wameweza kukitengeneza, na ndio kitu ambacho kinafanya producers kutokea Bongo kuwa katika maisha ya chini compare na msanii ambaye amemtengenezea biti. E bwana, ni story kubwa ambayo inafanya fresh kupitia mitandao ya kijamii. Wewe kwa upande wako unahisi ni kivipi ama unazungumziaje kuhusiana na swala kama hili hapa, ma producers na wasanii, ni nani ambaye angepaswa kuwa na maisha mazuri kati ya producers na msanii? Unaweza kudrop comment yako kupitia Fad Media, afu then tukaja kusoma kitu ambacho umeweza kutuandikia. Mimi naitwa Jackson Victor Jambele, the baddest presenter in town.